Mtu anakaa kwenye mji wa mtu alafu anakuwa na mazoea ya kukaa moja kwa moja. Sasa anajisahau hata pa kuishi, hata pa kulima, anakwenda anajisahau. Jamani, hawa watu tuwatafutie maeneo ili waepukane katika nini familia zingine. Maana yake nayo wawe kwenye familia zingine. Maana yake sasa wanakuwa wanabanana familia na familia na familia na familia. Sasa inakuwa sasa tupate. Tukakaa tena. Tukapanga siku ya kwenda kukata. Mwenzetu usiku wa manane akahamia pale. Mimi sina dhambi baba yangu, simuonei mtu, sina shida na mtu. Kama mimi ni maskini au kama ninakutana mtu haipo. Jamani vipi? Tusiende kule mtu kahamia na anaambiwa sisi kule kuna balaa, kuna mapanga, mtu anakata. Jamani tu. Kurudi hapa nyumbani hakuna cha stop order wala hakuna kilichofanyika mpaka diwani amekuja hapa. Kwa kuwa mimi kipindi hicho mimi sio kiongozi, sikuwepo, walichoongea nilikuwa sijui kwamba wameongea nini. Bado hilo kero tunalo, hatujui. Mimi nasikia tu na minong'ono, yule mtu amepewa ile sehemu, lakini sidhani sehemu yenye migogoro tutaulizana wote atapewaje mtu. Kwa hiyo sisi ndio kilio yetu hiyo, mtuamue, tusigombane.
Chama anayeongea mimi nampaka nao kwa maandishi. Hapapa ameomba uchaguzi, ameomba kuchaguliwa na kushirikiana na viongozi wa kata wa chama ili aje aninyang'anye shamba langu, eneo langu la familia. Hiyo moja. Ikoyo aliyokuambia kwamba hatuna eneo, Ikoyo ina maandishi naye kwa ajili ya mpaka. Salome mwenyekiti wa kijiji, yani hii wewe huijui kwa sababu we ndugu yangu unakaa mbali na hapa, lakini leo ndo unaipata.
Sasa ndio nisimulie.
Salome ameomba kupewa wenyekiti kwa ajili ya kuja kulinyang'anya shamba yangu. Eneo lake tumepakana na mimi. Ningeomba uchague tume tupeleke ili uone kwamba uliposema kwamba hakuna eneo katika eneo hili. Mimi hapa na umri wa miaka 60.
Mingi kama alivyosema mzee wetu pale, Saitoti ndugu yenu, kama mnataka kumpatia eneo, taratibu zipo. Hamna sababu ya kupindisha utaratibu. Hata mimi mwenyewe, mimi si mbunge, lakini siwezi kuja hapa na kusema kwa sababu mimi ndo mbunge na Mitutulieni ni sehemu yangu, nakata hapa mpaka kule. Sio utaratibu. Mimi mwenyewe nikitaka eneo Mitutulieni hapa, natakiwa nije kwenye kikao kama hichi, niweke maombi yangu, mnisikilize. Kama mtoridhika, mkiwezekana mnite, nijieleze. Baada hapo mfanye maamuzi. Kinduli walikataa, hawamtaki Saitoti. Lakini kumbe serikali ya kijiji ikamwangalia Saitoti kama ndugu yao, na kama kuna watu wengine wamevamia huko, sasa kwa nini huyu mwenzetu wa nani tusimfanyie hivyo? Sawa, ni nzuri. Lakini serikali ya kijiji katika jambo ambalo limesahau, moja ya jambo kubwa ambalo serikali ya kijiji wanapaswa kufanya ni kupanga maendeleo katika maeneo yao, si kuwaacha watu wakae ovyo ovyo. Leo hii tunashuhudia hapa wenzetu ambao unampa eneo kwa sababu kwa maneno ya mwenyekiti hapa, maana eneo hilo sio eneo la familia yake. Nataka nijue aliomba lini, kikao kipi kilikaa na alipewa na nani eneo hilo. Hajapewa eneo hilo, brother, utafute pa kwenda. Hapa sio pako.